إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى أمانة ربه ونصح أمته وكشف الغم ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni, lakini kwanza naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tupo katika Ijumaa nyingine. Tunajua kabisa kwamba Ijumaa hii ya leo siyo iliyopita na wala si ijayo. Kwa hii nafsi ya kufika tu Ijumaa ya leo, angalau kwa uchache, kwa kimya kimya, kila mmoja wetu aseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa katika anwani ifuatayo: kujifariji kwa madhambi yetu ndiko kunakosababisha mtu mpaka anaingia katika kaburi lake hakufanya tauba wala istighfar. Kujifariji kwa madhambi yetu ndiko kunakosababisha mtu mpaka anaingia katika mwanandani asifanye tauba wala istighfar. Ndugu zangu katika imani, hasa sisi ambao tunafanya ibada ya sala, tunaosali kutwa mara tano kuanzia alfajiri mpaka al-isha, hizi ibada zetu tunazozifanya hizi ambazo ndani yake kuna mchanganyiko wa madhambi, ndani yake kuna mchanganyiko wa maasia, yawezekana hata malengo ya ibada ya sala yasitimie kwetu sisi, tukaona kwamba tunachofanya ni kikubwa mno kiasi kwamba tukawa tunaangalia dhambi za wenzetu kuliko kuangalia dhambi zetu wenyewe. Inafika wakati mfanya ibada anaelewa kwamba swala iliyotimamu, swala iliyokamilika inamzuia mtu na madhambi, inamzuia mtu na uchafu, inamzuia mtu na mabaya. Lakini huyu anayesali ndiye anayefanya majungu dhidi ya mwenziwe kazini, ndiye anayefanya fitna kwa mwenziwe kwenye biashara zake, ndiye anayemfanyia ushirikina katika familia yake, ndiye anayemcheka mwenzie huyo. Na wala usione ajabu ikawa wanaswali pamoja kwenye sala, imamu wao ni mmoja, wanaelekea kibla moja, lakini haya anayoyafanya katika madhambi baada ya sala, akaona mimi nina nafuu kuliko mwenzangu. Yani ukachukulia dhambi unayoifanya ni ndogo sana, dhaifu sana, haina madhara makubwa. Mwisho wa siku dhambi ile inakusanyika katika amali zako, hatimaye mpaka unakufa hujafanya tauba wala istighfar. Matokeo yake ibada zako hazina faida na wewe. Sasa mja mwema na mtu ambaye ibada zake za swala zina athari katika maisha yake na swala zake zinakuwa zimetengemaa, ni yule ambaye anayefanya tathmini ya maisha yake kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ikiingia usiku kaswala isha, kamaliza kasali sunna zake, Ikiwa amepanda kitandani kabla hajafikwa na usingizi, anajaribu kufanya tathmini, ibada zangu nilizozifanya usiku mzima hazina mchanganyiko na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazina dhambi, hazina makosa ambayo natakiwa nifanye istighfar, hazina makosa ambayo natakiwa nifanye tauba, au zina mchanganyiko na mashaka mbalimbali. Huyu ndiye mfanya ibada bora. Lakini wengi wetu tunafanya ibada huku tukiwa tunaona dhambi zetu. Mimi hebu angalia, mimi nimemwasi Mungu kuliko fulani. Wengi wetu tuko hivyo. Mwisho wa siku tunaingia katika mwanandani, hatujafanya tauba. Mwisho wa siku tunaingia katika mwanandani, hatujaleta istighfar kwa Mola wetu, kwa kujifariji kwa dhambi tunazozifanya zina nafuu kuliko dhambi za wengine. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika sisi tunaosali tuna mashaka mengi, tuna matatizo mengi. Tusijifariji dhambi zetu kwa kuangalia dhambi za wenzetu. Angalia unachokifanya katika maisha yako, angalia dhambi yako katika maisha yako. Hapo ulipo hujamsengenya mtu kabla ya kuingia msikitini, wewe hujamuibia mtu kabla ya kuingia msikitini, hujamkonyeza yeyote katika wale ambao kwako ni haramu kuwaangalia jicho zaidi ya mara moja kabla hujaingia msikitini. Hujamfitini mtu kibaruani kwako afukuzwe kazi, wewe ufurahi kabla hujaja Ijumaa ya leo. Hujamfanyia mtu yoyote uchawi katika biashara zenu kabla ya leo. Kama umeyafanya haya yote, usijifariji kwa dhambi yako ukaangalia dhambi ya mwenzio. Unatakiwa kurudi nyuma na kuangalia ibada yako hii uliyokuja kuifanya hivi sasa ishakuwa na dosari kwa hizi dhambi ulizozifanya. Bali kuna watu katika maisha tulionayo hawafanya ibada nao pia, tunaosali swala tano, hufika wakati mmoja wetu akajiona mbora na thamani kubwa kuliko mwenziwe. Ukimuuliza kwa lipi, hana sababu ya msingi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika hili, akatwambia la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman ila akhirih. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwafanyie maskhara yenye maudhi wanaume kuwafanyia maskhara wanaume wenzao, wasiwakere wanaume kukera wanaume wenzao, wala nisaun min nisain, na wala wanawake wasiwafanyie hayo kuwafanyia wanawake wenzao, wala talmizu anfusakum, na wala msijitukuze nafsi zenu mkajiona bora kwa sababu ya rangi zenu, mkajiona bora kwa sababu ya vyeo vyenu makazini, mkajiona bora kwa sababu ya maumbile yenu. Maana wapo watu wanajiona bora kwa sababu ya rangi zao, wapo wanaojiona bora kwa sababu ya maumbile yao, na wapo wanaojiona bora kwa sababu ya vyeo vichache walivyopata katika mgongo wa ardhi makazini mwao, wakawadharau wenzao kwa sababu hizo. Na bahati mbaya yawezekana anayefanya dharau hii ni mtu ambaye anayesali na analiona hili swala la dharau kwake yeye ni dogo, kumbe anapinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila anaangalia dhambi ya mwenziwe fulani, mlevi, tena mlevi mbwa. Anaangalia dhambi ya mwenziwe fulani, anakula nguruwe, na akitajiwa kabisa anasema laanatullahi alaihi, anakula nguruwe, anakula nguruwe. Hatusemi kwamba nguruwe ni halali, nguruwe ni haramu katika Uislamu, pombe ni haramu katika Uislamu. Lakini je, wewe ambaye unayefanya ibada ya sala, haya majambo muharramati unajiepusha nayo? Au ndiyo unajifariji kwa dhambi yako kuiona ni ndogo kuliko dhambi ya mwenzio?
Kaa ukijua yawezekana amali unayoifanya ambayo wewe amali hiyo unahisi nzuri, ina thamani kubwa, kumbe ikaingia dosari kwa chembe chembe za dhambi unazozifanya kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, qul, anamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aseme, qul, sema Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, ni kutambulisheni au tuwatambulishe wale watu ambao waliopata hasara matendo yao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wameacha mambo yao, wamekwenda mbio katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wakati wanakwenda mbio matendo wanayoyafanya wanadhani wanafanya matendo mazuri. Wao wanapokuwa na harakati ya majambo yao mbalimbali, akitajwa mtu wao ndo husema la'natullahi alaihi, kwa kujiona wao ni watakatifu zaidi, kwa kujiona wao ni wasafi kuliko aliyetajwa. Lakini maskini kumbe wakati mwingine aliyetajwa, aliyelaaniwa, aliyetajwa mbele yake akamlaani, anafanya tauba na istighfari sirisiri, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe dhambi zake, kwa sababu alifanya dhambi kwa siri na akafanya tauba kwa siri, Mwenyezi Mungu akamsamehe kwa siri. Mwisho wa siku mtu huyu hatima yake ikawa nzuri kuliko wewe unayeonesha watu hadharani kwamba unafanya kheri, unakwenda mbio kwa kufanya kheri, kumbe una mijidhambi yako nyuma ya pazia. Kama itaikuwa hadharani, watu wote watashika vichwa. Kuna watu misikiti imekuwa ni majuba ya kujifichia madhambi yao. Kuna watu dini imekuwa ni nafasi ya kujifichia makosa yao. Na watu hawa ndio wanaojivesha kilemba cha ukokwa kwa kujiona wao ni watakatifu kuliko wenzi wao. Kumbe maskini ya Mungu wana madhambi makubwa wanayoyafanya. Kuna watu wanaiba ndani ya misikiti, kuna watu wanadhulumu mali za mayatima ndani ya misikiti. Kuna watu hapa msikitini hivi sasa, kuna watu wamefiwa na baba zao, wamefiwa na waume zao, wameachiwa mali. Mashemeji ndo wanadhulumu mayatima wale, mashemeji ndo wanaodhulumu vizuka wale. Matokeo yake wajane wanaishi kwa kutangatanga, kumbe wamedhulumiwa na shemeji zao, na tunaswali nao msikitini, tunaswali nao. Kuna watu wamedhulumu mali za mayatima humu, tunaswali nao. Na kuna mtu anaenda kubadilisha kabisa hati ya nyumba, kujifanya hati ile ni yake yeye, na anasema kabisa marehemu alinihusia atakapokufa hichi kiwe changu. Anacheza mchezo mchafu dhidi ya mayatima, dhidi ya wajane walioachwa na kaka yake au ndugu zake, na tunaswali nao misikitini. Lakini huyu anayefanya dhulma hii akimuona mtu kalewa ndo anasema astaghfirullah, analewa, kanywa pombe. Akiona pahala amepita kuna watu wanachoma nyama ya nguruwe, anasema subhanallah hadharani. Yani anaona dhambi ya mwenziwe ni mbaya zaidi kuliko dhambi yake yeye ya kudhulumu mayatima, ya kudhulumu wajane. Shekhe, kama unasali na una dhambi hiyo, usijifariji kwa dhambi yako. Mtake msamaha Mola wako, lete tauba kwa Mola wako, na hicho ulichokidhulumu kutoka kwa mayatima, ulichokidhulumu kutoka kwa mjane, kama mirathi yao kutoka kwa mfiwa wao, kirejeshe. Ndiyo tauba ya kweli inatakiwa. Wapo humu, kuna watu wanang'ang'ana na mali za mayatima, kuna watu wanang'ang'ana na mali za wajane, alafu hao wanasali, wala usione haya kurejesha. Na wakati mwingine wala usistaajabu kwamba huyo ni sehemu ya viongozi wa misikiti. Ndugu zangu katika imani, tusijifariji kwa dhambi zetu kwa kuangalia dhambi za wenzetu tukaona kwamba dhambi zetu ni ndogo kuliko dhambi za wenzetu kwa hizi amali chache tunazozifanya.
Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها المؤمنون ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Waja wa Mwenyezi Mungu, kwa mara nyingine tena na kuhusieni, lakini kwanza naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusijifariji kwa dhambi tunazozifanya, kwa sababu kufanya hivi kutapelekea mpaka tunaingia katika makaburi yetu hatujafanya tauba na istighfar. Na tunapaswa kujua ya kwamba dhambi haina udogo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya ibada usiku mzima isipokuwa muda mchache kama alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qumil laila illa qalila. Muda mchache ndo alikuwa anautumia kwa ajili ya kupumzika, ila mara nyingi alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya kuleta istighfar na tauba usiku. Mpaka Bibi Aisha radhiyallahu anha akamuuliza Mtume Muhammad, Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni maasum, huna dhambi. Mwenyezi Mungu ameshakusamehe wewe, amekuandaa kuwa nabii. Kama umeandaliwa kuwa nabii, shida unayoipata kusimama usiku, kuacha usingizi wako, miguu ikavimba nini? Mtume akamuuliza Aisha, hivi upendi niwe mja mwenye kushukuru? Ala, kumbe shukurani tu inakupa shida yote hii. Shukurani tu, umeshasamehewa dhambi yako. Shukurani ya kusamehewa dhambi ndio inakupa shida mpaka unavimba miguu. Huyu ni mtume wa Allah, na huyu ndiye ambaye alikuwa analeta tauba na alikuwa analeta istighfar muda wa Isha akishamaliza kwa siku mara 100 na zaidi ya 100. Huyu kishasamehewa dhambi. Mimi na wewe kwa lipi tunalolifanya kubwa mno ambalo halina dhambi kiasi kwamba unaona wewe una nafasi kuliko mwenzio? Ibada zenyewe hizi za kuungaunga, swala yenyewe hii ndani yake ina dhulma, ndani yake ina uongo, ndani yake ina fitna, ndani yake ina uchawi, ndani yake ina uzinifu, na bado unajifariji kwa kuona dhambi yako ni bora kuliko ya unayemwangalia. Sio sisi ndio watu tunasababisha makazini waachwe. Sio sisi mtoto wa fulani kafaulu, sikubali, lazima nimzimishe, lazima nimpotezee. Sio sisi tunaosali. Sio sisi katika majumba yetu yawezekana unamwagika mchanga, mtu akitoka mwenye nyumba mchanga hauoni, kumbe kuna mtu anafanya mambo yake usiku, anamwaga mchanga ule, anasumbua watu wasilale, alfajiri kaingia msikitini. Sio sisi. Sio sisi wale ambao unamuangalia jirani yako anasumbuka, anapata shida, wewe kwako furaha kubwa. Sio sisi. Je, unaliona hilo ni sahihi?
Kama si sahihi, kwa nini ujifariji kwa dhambi hiyo unayoifanya? Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amevimba miguu yake kwa sababu ya kutoa shukurani kwa Allah kule kusamehewa dhambi zake. Mimi na wewe lipi tumelifanya la kuhakikisha kwamba tunasamehewa dhambi zetu? Mwenyezi Mungu ajalie toba zetu ziwe za kweli. Lipi tumelifanya? Lipi tumelifanya? Au ndo tunaangalia tunaona dhambi zetu zina nafuu, akitajwa fulani tu laanatullahi alayhi, akitajwa fulani ah, maluni mkubwa yule. Aliyekuhakikishia wewe kuingia peponi nani? Ikiwa bado ibada zetu zenyewe, vijana wanasema ibada za kunjunga. Bahati mbaya tulionayo, kuna watu wanaleta fitna mpaka misikitini, nao pia ni wafanya ibada hao. Anaparaganyisha watu, anagombanisha watu, bingwa wa kubomoa misikiti. Kesho akimuona mtu kalewa, asema astaghfirullah, kalewa mchana hadharani. Narudia tena kusema, sisemi ya kwamba pombe katika Uislamu ni halali, hapana, ni haramu, na mlevi atabaki kuwa na dhambi ya ulevi wake, na kama atakufa katika ulevi wake ni motoni. Labda Mwenyezi Mungu amtoe alikokuwa, akamleta katika taa, akaleta tauba ya kweli, akafa mutii, hapo sasa ndo ataingia peponi. Lakini na wewe pia mfanya ibada, tathmini ibada zako, ziangalie vizuri. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu katika hizo ibada kabla haijafika siku mkahesabiwa nyinyi. Na watu siku zote tunatakiwa tuangalie mwisho. Mwisho mwema ndiyo alama pekee ya mtu kuingia peponi. Ikiwa mtu atakuwa mja mzuri hapa mwanzo mwanzo, kipindi cha gharghara yake, akafa hali ya kuwa ana tabia mbaya, akafa hali ya kuwa ameyaparamia majambo ya haramu, huyu hata kama atasomewa khitma 800 hazitamsaidia. Ndugu zangu katika imani, tusijifariji kwa dhambi zetu kwa kuangalia dhambi za wenzetu. Mwisho wa siku tutaingia katika makaburi bila ya kuleta tauba na istighfar. Kila mtu ajiangalie mwenyewe. Na tena Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Miongoni min husni lislami lmar'i, miongoni mwa yaliyo mazuri katika Uislamu wa mtu, yaliyo mazuri katika Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuyaacha yasiyomuhusu. Sisi kila siku tunayaparamia yasiyotuhusu. Kila siku tunamwangalia fulani kafanyaje, fulani ana nini, na basi kumwangalia kwenye sio kwa mafunzo, hapana, kwa jicho la husda, jicho baya la kumkandamiza adhurike ili wewe upate kucheka. Yani unaenda kwake unatabasam, lakini kijino pembe, humtakii kheri ndugu yako huyo. Uislamu hauko hivyo. Ni lazima uchunguze na wewe dhambi yako unayoifanya. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik. Unapohitaji kuzungumza aibu, dosari za mwenzio, zikumbuke dosari zako wewe. Dosari zako ni zipi na zipi? Umekamilika? Kama hujakamilika, achana na habari za mwenzio, deal na habari zako wewe kwanza. Shughulika na majambo yako kwanza kabla hujashughulika na majambo ya mwenzio. Mwenyewe una dhambi lukuki, wala hujui dhambi hizo utakaa lini kuleta tauba kwa Mola wako, alafu leo unashughulika na dhambi za mwenzio. Na yawezekana wewe ambaye unayedumu msikitini ukawa mbaya zaidi, kwa sababu unafanya jambo unajua kwamba hili ninalofanya na haribu hili. Unakuja kufitinisha misikitini, unajua kabisa kwamba hapa mimi naita fitna na paraganya watu, na unajua kabisa Mwenyezi Mungu anasema alfitnatu ashaddu min alqatli, lakini wewe ndio unafitinisha watu, wewe ndio umeachanisha watu na ndoa zao.
Wewe ndiye ambaye umedhulumu, kama tulivyozungumza katika hutuba ya kwanza, mali za mayatima. Wewe ndiye ambaye umemfukuza mjane katika nyumba aliyeacha mumewe kabla ya mirathi kugaiwa. Tena umeaminiwa katika jamii, unaonekana ni mtu wa sala, unaonekana muadhini msikitini, unaonekana msafisha msikiti, unaonekana imam. Watu wakasema alhamdulillah, huyu bwana ni kaka wa marehemu au mdogo wa marehemu. Katika watu wote tunaona kwamba huyu ndo ana nafuu kidogo, akili yake iko timamu, si anaswali, kigezo si anaswali. Wakakudhamini, wakakupa kazi ya kusimamia mirathi. Hatimaye ulipopewa hiyo kazi ya kusimamia mirathi, sasa hilo balaa unalolifanya, unasema kitu cha kwanza kabisa, shemeji hakai kwenye nyumba hii. Kitu cha kwanza kabisa, watoto wa marehemu hawakai. Utaenda chini juu juu chini kuhakikisha kwamba vizazi vya huyo marehemu vinaondoka katika mirathi ya mzazi wao. Lakini unasali, na ukimwona mlevi anapita barabarani, wewe ndo mtu wa kwanza kumlaani. Ukiona watu wanachoma nyama ya nguruwe, moshi unatoka pale, wewe ndo mtu wa kwanza kuona kinachofanywa ni haramu zaidi. Chako wewe unakiona cha halali. Ni lazima tuangalie dhambi zetu, tusijifariji kwa dhambi zetu kwa kuangalia dhambi za wenzetu. Ni lazima tuhakikishe kwamba kila siku tunafanya tathmini ya dhambi tulizozifanya, ili iwe sababu ya kuleta tauba, iwe sababu ya kuleta istighfar, na huo ndo Uislamu wenyewe. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufanye tauba ya kweli kabla hatujaingia katika makaburi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufe tukiwa Waislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ibada zetu ziwe na ukamilifu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ibada zetu ziwe sawasawa kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama kuna dalili za ibada zetu kupinda, tunamuomba Mwenyezi Mungu atunyooshee ibada hizo. Na ndani ya msikiti huu kama kuna mtu kaja kwa lengo la fitna, Mwenyezi Mungu muondoshee kidudu kilichomo ndani ya nafsi yake. Na kama hakiondoki, basi Mwenyezi Mungu wewe ndo mjuzi, utajua cha kufanya. Na kama kuna watu humu msikitini wamedhulumu mali za watoto yatima, wamefukuza wajane katika majumba ya waume zao, wameenda kufoji hati ili mali ile waipate wao, Mwenyezi Mungu tunakuomba nafsi zao zirejeshe zikae sawa. Na kama hazitaki kukaa sawa, Mungu ndo mjuzi, utajua cha kuwafanya nini. Wala hatumfundishi Allah si, lakini unajijua, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Anajijua mwenyewe mwanadamu alivyo katika nafsi yake, hata kama atajitia dharura, sema mie mbona mie sijafanya, mie sijafanya, lakini unajijua kwamba umefanya, unajijua. Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu viongozi wetu mbalimbali watuongoze kiadilifu ili twende sawa inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iendelee kuwa na amani na salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie atuepushe matendo yetu na mchanganyiko wa batil. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie tufe tukiwa Waislamu, tuishi tukiwa Waislamu na tufufuliwe siku ya Kiyama tukiwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa kwa kumalizia, njia pekee ya kutojiona wewe ni msafi kuliko mwenzio na kutojifariji kufanya dhambi, dhambi yako wewe kuwa ni ndogo, dhambi ya mwenzio ndiyo kubwa, ni kukumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunajua Mtume wa Mungu alikuwa na pupa umma wote huu watu wawe Waislamu watupu, siku ya Kiyama waingie peponi wote. Mtume alikuwa na pupa sana na hili, alikuwa na uharaka wa hilo, alikuwa anatamani hivyo, kila mtu aongoke kwa lazima, kwa hiari, vyovyote atakavyokuwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Muhammad, Kazi ya kuongoa watu wote sio yako. Kazi yako wewe ni kukumbusha tu. Kuongoka ni mwenyewe anayekumbushwa akiwa tayari na Mwenyezi Mungu anamnyosha katika njia. Lakini sio kazi yako wewe, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoa umtakaye. Tunakubali unapenda kwa sababu ni kiongozi bora. Kiongozi bora anayetaka amuone kila anayemuongoza ananyookewa na majambo yake. Na majambo ya mtu anayemuongoza yakipinda, yeye anaumia katika nafsi yake, anaathirika na hili, anaona la, imekuwaje? Kwani nimemuongoza vibaya mimi huyu? Sawa sawa na baba au mama katika nyumba anavyowaongoza, baba mwenye akili lakini na mama mwenye akili. Wako mababa hawataki kuwaongoza watoto wao vizuri, ndio maana kuna mababa wanatelekeza familia zao. Unasikia baba akakimbia familia, watoto wanahaha mitaani, hakuna wa kuwalea, kwa sababu kuna mwehu mmoja akasababisha waje, alafu kawakimbia. Sasa baba na mama waliokuwa timamu ambao wanatamani kuwaongoza watoto wao vizuri, akimuona mtoto kaenda tofauti, anaumia katika nafsi yake, anasononeka, analia, nafsi inabubujikwa na machozi kila siku. Kadhalika mtume wa Mungu ni hivyo hivyo alikuwa. Mungu akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Muhammad, wewe huwezi kumuongoza umpendaye, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza yule atakayekuwa tayari kuongozwa na Mwenyezi Mungu baada ya kukumbushwa na Mtume Muhammad. Sasa basi, njia pekee ni juu yetu kuwakumbusha wanaofanya madhambi, lakini ukumbusho mzuri matendo yako kwanza. Ikiwa matendo yako yamefungamana timamu kabisa na ibada za Mwenyezi Mungu, ibada ambazo hazina dosari, ibada ambazo hazina shida, hata unayemkumbusha naye pia atarudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wewe mwenyewe unayemkumbusha majanga matupu, anakujua matandu kwa makoko, mwisho wa siku anakaa pala anasema, he, hata huyu ananiambia mimi, kwa sababu anakujua. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت لعبادك فتنة فاقبضنا غير فاتنين ولا مفتونين. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عدوا إلا قهرته. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله كثيرا يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله أعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.